Isiolo hamjambo, nimewapenda sana. Ni mara ya ngapi sasa? Na niko tu na mwaka moja tangu ni appointiwe, and I've been to Isiolo for 3 times now. Sio nipanga? Na hata kila wakati tukiongea na CEO ninamwambia tu angalia Isiolo, jaribu Isiolo. Isiolo is our county. Na tunataka hii 66 iende 0. Lakini mumeelezewa ni kwa sauti ya nani? Sauti ya nani? Sisi hatutaki kitu ingine. Sauti ya mama iende wapi? Na hata nilipofika kuangalia program ya speeches mpaka ikabidi niangalie mbele, nikasema wao jana walipewa nafasi. Sababu siku ile tulikuwa pale nilisema ikisemekana ni mkutano wa survivors, survivors wachukue nini? Wachukue nafasi yao. Sisi wengine unaenda mikutano 10 kwa wiki na unaongea kwa kila mkutano. Wewe umetoka nyumbani leo unakuja kwa mkutano, unanyamaza siku yote ngapi? Ulikuja kufanya nini basi? Wewe hauna maoni? Ni maoni hakuna? Ama ni uchungu ulisahau? Ulisahau uchungu ya ukeketaji? Ni wale wengine hutaki kuwaokoa? Sauti ya survivors lazima iende wapi? It must be amplified. Tukiketi na Nairobi tusikie survivors wa Isiolo wamefanya hivi na wamesema hivi, na mtatuona hapa. In the next one day mtatuona hapa. Because we value you. Tunajua nyinyi ndio mnajua ukeketaji ni nini. Tunajua once you are empowered, nyinyi wenyewe mkiwa na hiyo sauti, wale watoto wenyu tukipea kila mtu average ya wasichana wawili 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 80, watakeketwa na nani? Na huyo msichana wako asipokeketwa, tutamuongelesha asikekete msichana? Si kazi yetu itakuwa imeisha? That is what we want. Hiyo ndio tunataka. Sauti ya kina mama. Survivors led movement or network. Tulianza kuongelelea tukiwa hapa Isiolo. Sio, unakumbuka? Tulianza kuongelelea tukiwa wangapi? Mimi, Diram na CEO. Na sasa unaona vile amefanya kazi mzuri na mpaka ati ana launch network. Makofi kwa Diram. Na tulipopelekwa huko msituni, tunaambiwa wale watu wa msituni hawajui serikali, wanajua Action Aid. Wanafikiria Action Aid ndio serikali ya Isiolo. Na hata wanafikiria ndio serikali ya Kenya. Sababu hao ndio wamekuwa na watu. Fanyeni, endeleeni kufanya hiyo kazi. You are doing a very commendable job and we recognize you so much. Action Aid na kina Options, we really value you. The Girl Generation, thank you so much. Wale wafadhili wengine wote kama board tunasema tunawashukuru, mnafanya kazi yetu. Lakini wamama wawe na, tulisema wamama wawe na nini? Sauti. It is a survivors led movement. Na ndio theme yetu ya hii mwaka yote. We invest in survivor led movement to end what? To not just to eradicate, but to end. Eradication can be just by 1%. Let's say we invest in survivor-led movements to end FGM. Tunapatana? This is the first network that we are launching today. Tunaangalia mbele kulaunch zingine zote na mpaka tutaenda kulaunch ile ya juu. Sawa? With those so many remarks, mimi sidhani kuna mtu bado hani, nimekuwa mtu wa hapa sana, na bila kusahau serikali yetu, commitment Ya president mwenyewe iko juu sana akisema FGM ishe Kenya. By that anatuprotect kama board, ametupea resources ya kufika kila mahali. Yeye mwenyewe akisimama kwa mkutano, sauti yake inakuanga juu. Sasa kama sauti ya president iko juu, yako inaenda chini kwa nini? Na wewe ndio unatetewa. Iko haja? Then to our brothers, wachaneni na shughuli ya tohara ya wasichana. Hii mali ni yenyu bado. Ikiwa haijakatwa, wewe ndio unajua vile utatumia kama haijakatwa. Na utakuta iko sawa kama haijakatwa kama kuliko sai. Na tangu ni kuwe appointed, let me just try to be somehow naughty na msinichukulie vibaya. Ninafanya experiments mingi sana. Najaribu tu kufikiria kitu kingine, najaribu kufanya, nasema hai, na hii kitu yenyewe iliniletea madhara. Na unajua heri mimi naweza sema hivyo sababu wengi wenyu wanashindwa na shughuli mingi, lakini hutaki kusema ni juu ya FGM. Ukiambiwa ukimbia kuanzia hapa mpaka pale, umeanza kuhema. Na mwili yako hata sio kubwa kama yangu. Miguu hakuna, mgongo ilikufa. Si ni ukweli? Wamama, nani ako na mgongo hapa? Kunaye? Ikifika masaa ingine hutaki kelele ya mtu, unataka, you need your peace. You need your what? Na nani amekuambia ati unataka hiyo? You don't need that peace. In fact, there is no peace where you are. Sasa tutaongoja hii with the next generation na hiyo ingine na hiyo ingine. Si tuwa protect watu wafurahie maisha yao mpaka mwisho. Si ndio? We need to protect them to enjoy their life mpaka uzeeni. Si ati unafika miaka 40 alafu shughuli inakuwa ingine. Ha? Ni ukweli ama naongea uongo? Ni ukweli ama naongea uongo? Yes. Let's go back to our villages. Nimesikia representation ya hapa ni kila ward. Kila ward. Si ndio? Kila ward watu wangapi? Watu wanne. Au watu wanne kwa hiyo ward. Kufuruga tu hiyo ward moja ni rahisi sana. Bora tu wewe uwe ni kiongozi huko. Sababu kama hujai kuchaguliwa hata ukuwe mama wa chama, utaenda kuambia nini? Eh? Kama huwezi hata kuwa mama, wacha sasa kiongozi wa chama, mama wa chama. Utaenda kuwaongelesha wakusikie? Eh? So we are assuming that every woman seated here is a leader from their representative wards. Ni hivyo? Sasa kama wewe ni kiongozi, enda na useme tuliambiwa tu shout zaidi. Tupige kelele sana to protect watoto. With those many remarks, nasema tu mbarikiwe sana. I wish you all the best in your network. We are always ready to support you wherever you need us. Tuko pamoja.